Kwa akili ya haraka haraka ukafikiri kwamba wakina mama wana upendo sana kwa watoto wao kuliko wanaume. Lakini wakati mwingine ukifikiria unakuja kukuta kina mama nao wana roho ngumu sana. Wengine wanakula madawa, anasema nataka nimtoe huyu mtoto haraka haraka, watu wasijue kama nilikuwa na mimba, ni mjamzito, itakuwa aibu kwa kanisa. Sasa anapokunywa zile dawa, tazama yule mtoto kule ndani anavyohangaika. Anapofanya prokoshani anahangaika na anataka kuita nani amuone mle ndani tumboni, yuko peke yake. Na Mungu huwa anaachilia kwa mapenzi yake. Maana nilifundisha Jumatano kwamba kifo tusikiogope, kifo ndo njia yetu. Mungu kwake kifo, usije ukafikiri eti Mungu anaogopa kifo na anawapenda watu wanaoogopa kifo. Hapana, hiyo ndo njia yetu na ameiweka Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuachilia yule mtoto aweze kupotea ni virahisi tu, kwa kuwa nataka kuna mambo mengine ambayo yatakuwa ni fundisho juu ya huyo mama. Mtoto mmoja mdogo tu, toe mfano kidogo, aliulizwa, hivi we mtoto, ni kipi ambacho katika maisha yako ulishakiona ni kibaya zaidi unachokikumbuka? Mtoto mdogo alikaa kimya akasema, mimi kwa kweli ninakumbuka tendo moja ambalo mama yangu mzazi alinifanyia nikiwa tumboni. Najua tunatoa mifano mingine, mifano inafanyika au ilifanyika. Yule mtoto akasema, ninakumbuka tendo moja nikiwa tumboni mwa mama yangu. Mama yangu siku moja nikiwa na miezi kama 4 alikula chakula, lakini siku hiyo akaa na pilipili. Na mnamjua mtoto, wazazi wanajua, akiwa tumboni chakula ambacho mama anakula na yeye ndicho anachokula kupitia mirija ya mishipa, si ndio? Akasema mama siku hiyo alikula chakula chenye pilipili, iliniwasha nikaanza kupiga miguu. Akina mama wanajua mimba ikikua mtoto huwa anapiga miguu kwenye ukuta. Kwa anasema siku hiyo nilitaka kuchana tumbo la mama, maana pilipili iliniwasha ikaingia machoni. Sitaisahau hiyo siku. Kwa hiyo unaona mama anapokula yeye hakumbuki kama kuna mwingine anayemlisha ambaye hajakomaa bado ni kadogo, na huwa inatokea unaweza kula chakula ambacho cha kumzuru. Sasa unafikiri wale wanaokula cha kuwazuru moja kwa moja na kuwaua si wapo? Sasa yule mtoto atasemaje? Amesha kufa. Namuua mtoto ambaye hajatoka hata nje miezi miwili mitatu. Kale katoto kalikuwa kazuri, kanahangaika, kanapiga miguu mikono mle ndani mpaka kanakata roho. Aliyekapa sumu ni nani? Ni mama yake, tena mama yake mzazi. Kwa vitu kama hivyo vinaleta uchungu. Yesu anapoona watu